Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, mumeamkaje? Mambo ni je? Naona kabisa nyoti kabisa mumeamka kwa neema ya Mungu. Sisemi kama tumeamka salama, sababu roho zetu zote ziko zinapiga piga hapa kabisa. Tuko tunasema Bukavu biko je, Goma biko je, mahali pengine Uvira biko je? Hmm? Watu wa Uvira tunawasalimia kabisa kule ambapo mmekuwa, tukitoa jambo yetu huko Uvira Mulongwe, tukitoa habari zetu kwa leo kabisa, tutaendelea kugusia Sud Kivu sana manake na kama kamera zetu tuko tunazibeba Sud Kivu, na sisi wenyewe tuko tunahamia Sud Kivu kwa muda huu kabisa, tukiwaambia mambo ya Sud Kivu jinsi inavyokuwa kwa muda huu ambao tuko tunaongea hapa, tukigusagusa mahali na mahali. Eske Sud Kivu kuko nini? Vitu gani vyenye yaendeke Sud Kivu, Bukavu sai biko wae, hmm? Donc tuko tunagusagusa tu tuangalie kama mambo itakuwa namna gani, kama vile thème yetu ya leo inasema nini. Acha kwanza nikwambie ni nani ambao uko naongea naye. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa amani. Hmm? Niko mfalme wa amani tena niko mfalme wa habari. Niko biote kabisa hapa kabisa, niko nakwambia kabisa hapa, niko mbele ya mikrofoni ya Holly Official kabisa, na leo ni tariki 14, ni vile ndugu, ni tariki 14 mwezi wa pili, mwezi wa pili kabisa, tariki 14 mwezi wa pili, na kabisa leo ni mwaka wa 2025, si ni vile? Asante sana. Tutaanzia wapi? Tutaishia wapi? Basi kwanza tuingie kwanza muma divers kidogo, nikwambie kisi mambo ilipitikana huko ng'ambo ya Ihusi huko. Eh? Yani nataka nikubebe kwanza huko ng'ambo ya Kalehe, Ihusi, ng'ambo ya Sud Kivu, tukuye tena turudie hapa kwetu Goma, ama nianzie Goma. Acha nikwambie tu kama Goma tumeamka kajua, jua iko makali leo kabisa kunaonekana jua ya makali, na tumeamka tukiwa katika roho ya huzuni kumwona ndugu yetu aliyetuacha. Lakini si kwamba tumehuzunika ndani ya moyo, lakini si kwamba tumeona kama ni maajabu, si maajabu, ila inaumiza, inaumiza roho, hmm? Inaumiza roho kabisa. Ba ambassadeur de la paix bote biko bana isha, biko banakufa, na hapa kabisa mnaya kama c'est normal, c'est normal, c'est normal parce que nous sommes dans une main rouge, ndio tunasema vile tuko mikono nyekundu ya damu, na hapa kabisa kufa hapa ni kama kawa, ni kama kawa kabisa. Dikas kabisa, tunasema coup de chapeau kwenye huko, tutaendelea kukukumbuka, maana sisi ni wapiganaji wa amani na tutapigania amani ya Nord Kivu, Sud Kivu, Est du Congo, Congo mzima. Amani itarudi na ni lazima irudi kwetu amani. Na tumesema ya kwamba waliofanya hayo wajirudie kabisa, maana wamefanya mambo mabaya, wamefanya vitu vibaya. Wajigairi wenyewe. Najua kama hawana roho ya kimutu, sababu si ndugu zao, hatuko ndugu zao, ndiyo komana hayo yote imetokea. Maana ingelikuwa labda ingelikuwa ni ndugu yako Mkongomani njo mwenye iko anakuongoza, angelikuwa na karoho kahuruma, angelisema basi, basi cha kwanza tufanye karoho kahuruma, lakini dédicace bali mukutana kwake kunyumba akiwa akifanya clip yake, na hii clip alikuwa amefanya ya clip ya nyimbo ambayo wanaita Bunduki. Hmm? Yaani alikuwa amefanya clip, wakakuja kumtafuta, akakwepa nyuma ya nyumba, akaruka lupango ya majiwe. Aliporuka lupango ya majiwe, wakamfuatisha na masasi huko. Watu wote ambao walikuwa na hawakukamata wa cameraman, hawakukamata wengine, ni yeye tu alikuwa ciblé. Donc alikuwa ciblé, yeye alikuwa ciblé kabisa, yani balikuwa nakuya kumwona yeye tu, sababu kulikuwa wengine wa jeune pale ambao walikuwa wanafanya na wote clip pamoja, na walikuwa wanafanya na makamera walikuwa nayo, lakini Walikuwa cible, alikuwa cible kabisa, na hapa ilikuwa ni hatari sana. Wakamkamata, walimpiga kwanza mumigulu, yani watu wote wakakimbia. Walipokimbia wakabaki wao wenyewe tu na gari yao ya jeep ambayo ilikuwa pale mbele ya nyumba ya mlango ya yule ambaye amejiendea yake. Baadaye wakamkokota, wakamtosha mulupango yake, wakamkokota, wakamkokota, wakamkokota mpaka nje ya nyumba, mahali ambapo kulikuwa mabiti zilizobomoka, zilizoharibika. Walipomutia pale, njo wakamuvalisha teni ya chini, wakampiga masasi akakufa. Naleta huzuni, huzuni kabisa. Wakampiga masasi moja kutumbu, ingine wakampiga mkifua. Ay, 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 ay. Kijana akatoweka. Basi na hivi maiti yake ilibaki pale wakati mrefu, ila vijana wameitoa, na hapa inaleta huzuni sana. Hapa kwetu Kilijiwe ni hatari. Kilijiwe njo kwenye alikuwa naishi, na inaleta huzuni sana. Wakongomani wote ambao mmekuwa mbali, mmekuwa karibu, hii ni habari ya huzuni sana kwa huyu artiste musicien ambassadeur de la paix. Yeye alikuwa anatafuta amani, akiimba nyimbo za amani. Basi hakuna kingine cha kufanya, tutaendelea kumkumbuka ndani ya mioyo yetu na tutaendelea kubasi kusema basi Mungu ampokee, Mungu ampokee, Mungu ampokee. Alizaliwa Beni, alikuwa mtu wa huko Beni kabisa, na aliishi hapa mjini Goma miaka yake yote, alisoma hapa hapa Goma. Winigo njo kwenye alisomea, na alikuwa akiwa na mtoto mmoja ambaye amezaa sasa. Na hapa kabisa tumeona kabisa basi tutaendelea kumulia kwa wakati yoyote ile, maana mbele ya kufe alisema, mwanaume mbele ya kufa anasema, alisema ya kwamba anajua kama Kongo itajilibere yo yenyewe, yani wakongomani watajiliberaka wo wenyewe, haiko basoda ndio watatulibere, haiko mataifa, haiko kitu. Na ile njo maneno ambayo ilituma zaidi sana wanampiga risasi na kufa. Basi Mungu ampokee, Mungu ampokee, Mungu ampokee. Wajambazi wa Codeco wameua 80 personnes huko Beni kabisa, na hapa imekuwa kabisa ni hasira kabisa. 80 personnes ya huko ngambo za Beni wamefariki, ni wengi sana. Mmejua kama tunakuwa kwa wakati wa maombi, ni lazima tuendelee kuomba mahali pote tunapokuwa, kwako kunyumba ailombe ukuje kanisani, inabidi tu wewe ukale kwenye nyumba yako na utie hata saa moja mbele za Mungu ukiombea nchi ya kidemokrasia ya Kongo, hasa Bukavu na Goma na Sud Kivu na Nord Kivu zaidi, muombe ili kwamba Mungu apate kutuepushia vikombe vya damu. Na hapa kabisa tunaamini kama Mungu wetu ataendelea kutenda bila shaka. Hapa mjini Goma tunaendelea kuomba, ndio kwa maana tungali tukipumua, Mungu anaendelea kutulinda, anaendelea kutuhifadhi. Kama vile thème yetu inasema, M23 inashindwa kukamata Bukavu, balisha kosa wa kubafuchika mumanyumba. Donc unajua kama hapa Nord Kivu walikamata zaidi sana, sababu walipata nafasi ya kufuchikwa ndani ya manyumba ya wakaaji, na huko hapa ilikuwa ni mapori ya mingi sana, yaani walikuwa wakipigania ndani ya milima misitu mirefu, na walikuwa wakipigania ndani ya mapori zaidi. Lakini hapa ngambo za huku Sud Kivu pori ni ndogo, Na manyumba ni nyingi sana, yaani watu wamekuwa, manyumba imekuwa nyingi sana. Yaani unaona kama huko Kavumu, huko ngambo za Kalehe, huko kote ni mafasi ambapo watu ni wengi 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 sana. Na hapa sasa wameshindwa namna gani wanaweza kufanya gisi wakamate aéroport ya Kavumu. Tangu walianza kusemea aéroport ihisi hapa wamewapiga, wamewalunguza, wamewachoma kiasi kikubwa kabisa hapa ku masomo ya Munanira. Hapa kabisa waliwachoma na Sukhoi, na hapa vifaa vyao vya vita vilitwaliwa vingi sana, ambao vilikuwa vimeachwa kabisa, vilitwaliwa kiasi kikubwa kabisa. Na hapa kabisa M23 inaendelea kabisa kupata échec nyingi sana. Avance yao iko sawa vile inabana, hawaende nyuma na warudi mbele, yani hawarudi nyuma na waende mbele, yani ni kusema wamebana kabisa hapa Kalehe, wamebana hapa Kalehe kabisa, kwa kuwa wazalendo wazashu wanaendelea kabisa kuwachuchuma kabisa hapa kabisa, wamewabania pale kabisa, ila Mungu awasaidie, awatie nguvu wazalendo, awatie nguvu askari wetu wa DRC, wawatie nguvu. Mungu awatie nguvu, wawabane pale na kuwachuchumia pale na kuwamaliza. Wale ambao wanakuja ndani ya maji wako wanapata cha mtemakuni, wale ambao wanakuja ndani ya milima wanapata cha mtemakuni, na wale ambao wanakuja kwa ndege wanapata cha mtemakuni. Yani wanaendelea kustamka ya kwamba wamelunguza Sukhoi yetu Bongo. Hii ni uongo mtupu kabisa, hata mpaka hivi hawajalunguza Sukhoi yetu. Wamesema ya kwamba wamempiga risasi anayeitwa Masunzu Pacifique, ila ni uongo mtupu. Pacifique Masunzu hajapigwa risasi. Na hapa nikwambie kama Uvira wameshika gari tatu za munition ambazo zilikuwa zimetoa munition ya kuenda kule ngambo za Fizi ziende zisaidie Twirwaneho. Wazalendo wamekamata yote na kujikabulia. Hapa kabisa nakuambia kama hapa gari ambazo zimeleta munition zimekamatwa. Na hapa kabisa unajua Bukavu ni iko ville stratégique sana, na hapa kabisa adui amekosa anaweza kufanya nini. Unajua Bukavu si kama Goma. Bukavu inagabulika na maji, kusudi uende Rwanda inabidi kutambuka maji, na hapa hii maji ya Ruzizi inakuwa kama vile mpaka mkubwa sana, na wazashu wanaendelea kulinda maji ya Ruzizi mpaka maji ya Lake Kivu. Hapa sasa adui anakosa anaweza akajiinfiltre namna gani kabisa kwa kuingia ndani ya maji. Hata ukienda hapa ngambo za Ijwi Nord, Ijwi Sud kabisa, wazalendo pamoja na waaskari wetu wanaendelea kuwa chonjo macho kabisa. Adui kupita ndani ya maji hakuna kabisa. Hapa maji imefungwa kabisa kiasi kikubwa, maana hata renfort ambazo zilikuwa zinapita ndani ya maji kwenda Minova zimepigwa rokete, na zingine ambazo zilikuwa nataka enda Kalehe zimepigwa rokete. Yaani nikwambie tu kama vita imeendelea na vita haijaanza bado, ingali mwanzo mwanzo, ingali kabisa mbichi, ingali vita mbichi hii, haijakuwa vita kavu, ingali vita mbichi, sababu kuna mengine haijafanyika katika vita hii kabisa. Na nikikwambia kama vita ingali mrefu sana na tungali tunaendelea kukuambia, lakini wewe ponda subscribe yako na kufanya share kwa watu wengi, ili kwamba wapate kuona na kusikia video hii. Bila shaka kabisa niko hapa ili kwamba nikupatie moja moja moja, yani nikupe bila shaka habari zote utapata na neno la Mungu utapata, sababu tayari sisi ni Wakristu na tunahitaji sana kukuambilishia ukweli wa mambo jinsi gani inavyokuwa, na baada ya kukuambilishia ukweli tukupatie na muda wa kuomba Mungu kwa wale ambao wanataka kuomba ama wale ambao wanajua kuomba. Yani ni lazima sana utaomba kwa gisi yako na utasali kwa Yako. Kama unasali utasali, kama unaomba utaomba, yaani jinsi yote ile unavyotaka. Ukiwa Muislamu omba kwa Uislamu yako, ukiwa Katoliki omba kwa Katoliki yako, ukiwa jinsi yote unavyokuwa, yaani ni sherti na ni lazima kila Mkongomani ajisikie patriotisme ya kuombea nchi yake na kuambia Mungu atulinde, lakini zaidi ya yote na atupe nguvu wenyewe tujigomboe. Ni vile kabisa mimi ninayo haja ya kuona na mimi Goma tumeenda Bukavu, Bukavu wamekuja Goma, tumeenda Kisangani, tumeenda huko na huko. Hii ni kitu nzuri sana kabisa. Mpaka hivi hatujajua mission ya ba évêque na ba kuu viongozi wa madini ni wanakuwa na mission gani, lakini tutaendelea kufuatilia polepole na tutajua mission yao ni nini. Ya zaidi sana wako wanasema ya kwamba wametaka kukutanisha vichwa vya politike ili kwamba wapate kuwaongelesha na waambie kwamba waachane na vita. Hakuna kitu ambacho hatujafanya, yote tulisha kufanya yote, maongezi diplomasia, maongezi ya Kikristu, maongezi ya nini, yote inafika. Yaani inapofika mwisho tutaita tena maongezi ya wakuu wa asili. Na hata ukiwa mlozi na utakuya tu pale kwa ile maongezi, juu tunapenda tufike mwisho ya maongezi, yaani tupige kuba ya maongezi. Baadaye sasa nikuambie kama ni kuchuchumana sasa, hakutakuwa kitu kingine. Yaani maongezi itakapokuwa kabisa imefika mwisho, ila tutakuwa tumeongea na tuko tunapiga risasi, yaani hakuna kitu cha kuogopa. Hivi sasa tumekuwa tuko tunaonana sasa, tulikuwa tunaonea mbali, sasa hapa tunakuwa sio bote karibu sasa. Yaani nikwambie tu ni kuonana, tumejua sasa ni wanani ambao wamekuwa kabisa, na tuko tunawaona, hawatatuficha tena, hawatatuambia sema sisi ni hawa, na tuko tunawaona. Mambo ni hatari, nakwambie ndugu yangu, Bukavu inakuwa lijiwe. Yaani nikwambie kama Bukavu inakuwa lijiwe, na kusudi adui ajifofilie kuingia Bukavu vinakuwa nguvu. Yaani wa vikosi vya wazalendo vinaendelea kufunga mire kabisa, na Yakutumba, ya Koleka, ya Kombinga. Mzee General Yakutumba anaendelea kumwanga vijana kabisa huko kwenye uwanja wa vita, na hapa ni vizuri. Hapa nikikwambia tu kama Makanaki hapo Uvira, naye anaendelea kuchunga Uvira vizuri sana kabisa bila shaka. Na hapa watoto wa mama wanaendelea kabisa kufanya kazi yao kama vile walivyojitoa, ndugu zangu, ni vile yani nikwambie tu kama kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kile ulichopanda utakivuna, ndugu yangu. Na hapa nikiambia wote wa traitre ambao kabisa wamekuwa wengi, na wamesema ya kwamba kila traitre lazima atauawa, mshahara wake ni mauti. Na nikikwambia tu ya kwamba Sukhoi zilipopanda ziliharibu kabisa, zilipiga, mimi nakwambia hadi mwisho. Lakini tunaweza kushauria waaskari wetu, wakati Sukhoi inapanda juu, wao nao waingie chini, ili kwamba waje kwa wakati, maana wanaweza kupiga vile Sukhoi baadaye M23 inaenda jificha mahali, na hapa unakutana wanakuya tena kurudia, wanakamata tena pale, wanabaki wako wakifanya doria pale ambapo wanapokuwa. Sasa Sukhoi wakati inapopiga, kama iko napiga hapa na nyinyi mshuke mara moja kwa nguvu ile moya ya yulu na ya chini, mutakuwa mumeweza kabisa na kupigana na adui. Musiachie adui wakati, Yaani msimwachie wakati. Wakati yote mnapokuwa mkipigana, msikuwe na 5 minutes ya kuacha mbele ya adui, maana dakika 5 mbele ya adui ni mafunzo kwake na anaweza kujiunga tena vizuri. Basi kwa leo acha niwaachie neno moja mtakayosoma katika kitabu Chetu cha leo mutasoma Zaburi ya 141 verse yake ni 1. Yaani inasema hivi: Bwana, nimekuita, unifanyie mbio, usikie sauti yangu wakati ninapokuita. Maombi yangu yawekwe kama uvumba mbele yako. Amen. Yani.